Ya kusoma categories za HAPAWARDS 2024 kwa upande wa music na upande wa fashion design. Kwa upande wa music mwaka huu HAPAWARDS tumededicate hizi tuzo kwa upcoming artist, kwa sababu nia hasa pamoja na kuinua vipaji vya upcoming artist. Nominees kuna Yami, kuna Vanilla, kuna Founder TZ, kuna Mrs. Energy, kuna Aslam TZ, kuna Lobby. Hao ndi Lobby. Hao ndi watu wa category ya upcoming artist kwa Bongo Flava. Lakini tuna mziki wetu wa dance. Huu mziki una historia kubwa sana Tanzania. Na kuna band kadhaa tumezi identify hapa ikiwa ni sehemu ya nominees. Moja ni Malaika Band, pili Twanga Pepeta, tatu Msondo Ngoma, nne Mlimani Park Orchestra, tano Mjengoni Band. Hizo ndio bendi za muziki wa dance ambazo zitaingia katika kama nominees katika tuzo ya Best Artist, lakini upande wa dance music. Tanzania tuna muziki wetu. Hii made in Tanzania, hii ni Singeli. Ni muziki ambao umezaliwa hapa Tanzania na umekuwa hapa Tanzania, sasa unafunguka. Sasa nominees katika Singeli kuna Dulla Makabila, kuna D-Voice, kuna Sholo Mwamba, kuna Meja Kunta, kuna Wamoto Band. Hiyo hao ndio watu wa Singeli ambao watashiriki katika hizi tuzo. Namba 4 kuna taarabu. Huu mziki tunajua una historia kubwa sana hapa Tanzania kabla na baada ya uhuru. Na Naksh Naksh Band yenyewe imekuwa nominated, Jahazi Modern Taarabu imekuwa nominated, kuna Blue Star Modern Taarab Band na yenyewe imekuwa nominated, lakini kuna Tamtam Band na yenyewe imekuwa nominated, kuna First Class Modern na yenyewe imekuwa nominated. Kwa hiyo ni mziki wa taarab, lakini wakati mwingine mziki unatumika kutupoza nafsi zetu na hasa tunazungumzia gospel. Sasa katika upande wa gospel music kuna Zabrod Singers wamekuwa nominated, kuna Neema Gospel Choir imekuwa nominated, kuna Agape Gospel Band imekuwa nominated, kuna Joel Lwaga amekuwa nominated, kuna Rose Muhando amekuwa nominated. Huo ni mziki wa kiroho na upo katika HAPAWARDS. Lakini sisi Tanzania tuna historia yetu na tuna traditional zetu. Sasa ule utamaduni wetu na wenyewe umeapia katika HAPAWARDS, na hapo tumeingia katika category ya traditional music. Kuna Mrisho Mpoto yupo, kuna Saida Karoli yupo, kuna Awilo Kidume cha Mbeya yupo, kuna Wamwiduka Band yupo, kuna Nyati Group wapo. Kwa hiyo hao ni watu wa traditional na hasa kuenzi mila na desturi ya Mtanzania. Lakini kuna mziki wa hip hop, huu mziki wa vijana upo ambao nominees kuna Darasa, kuna Young Lunya, kuna Rosalie, kuna Stamina. Hao wamekuwa nominated katika the best hip hop artist of the year upande wa HAPAWARDS. Lakini kuna best female international rising star, kuna Abby Chams yupo, kuna huyu sasa hii ni international, eh? Ni mchanganyiko wa Tanzania na watu wengine. Kwa hiyo Abby Chams ametokea Tanzania, yupo. Kuna Nina Rose, huyu ametokea Uganda. Nikita ametokea Kenya. Winnie Nwagi ametokea Uganda na Bale kutokea United States. Kwao na wenyewe watashiriki katika hao Rising Stars. Best Male African Independent Artist kuna Tay Grin, hawa ametokea Malawi. Kuna Romeo Mputu Congo, kuna RJ Kaniela Congo, kuna Bain katokea Kenya. Kwa hiyo hao Ni washiriki wetu kutokea hizo nchi mbalimbali. Lakini kuna Best Independent International Group, kuna Jasper Boys, hawa wametokea South Africa, kuna Sala Rula wametokea Congo, na kuna Fredi Kabaye wametokea Congo. Alafu kuna Best Independent International Hip Hop Artist, kuna Navio katokea Tanzania, kuna Farao katokea USA, kuna MC Baba Congo Brazzaville, alafu kuna Niza Boy Nigeria. Kwa hiyo kwa upande wa music hivyo ni vipengele 11 ambavyo nimetaja nominees wake wote. Lakini kuna katika sanaa tena kuna upande wa fashion. Tunajua sasa hivi fashion yenyewe ipo na sisi tunavaa na ndio tuko katika ulimwengu huo. Kwa hiyo kuna best female designer huyu wa Tanzania ambaye wapo wanne wamekuwa nominated, mmoja akiwa anaitwa Kiki Zimba, mwingine anaitwa Jaydor yupo, Hadija Mwanamboka yupo, Hasia Hidarus yupo. Kwa hawa ni best female designer, lakini kuna best male designer ambao kuna Kulwa Mkwandule yupo, kuna Chua Fashion, kuna Zado Fashion, kuna Mustafa Hassanali, kuna Ali Remtula. Hawa na wenyewe wapo kama best male designer of the year. Alafu kuna best innovative designer, kuna Ekantik yupo, kuna Kingasira Zanzibar kutoka Zanzibar, lakini kuna Sheria Ngowi, kuna Johari Faraji Kisoma. Hao ni upande wa best innovative designer. Lakini kuna katika design tuna mamodo. Kuna best female model of the year, kuna Glory Monyo yupo, kuna Anita Mrai, kuna Harriet Paulo, kuna Flavian Matata, kuna Miriam Odemba. Hao na wenyewe wapo ikiwa ni sehemu ya best models of the year. Lakini best male model of the year kuna Ken Kaisa, kuna Ibrahim Maumba, kuna Thomas Ngusa, kuna Simo Paruse, kuna Ali Chamas.